Mkoa wa Simiyu umeendelea kutekeleza azma ya Tanzania ya viwanda, ambapo hivi sasa unatarajia kuanzisha kiwanda kidogo cha kusindika nyanya kitakachojengwa wilayani Busega. Hayo yamebainika katika kikao cha kupokea taarifa ya utafiti wa ujenzi na upanuzi wa viwanda uliofanywa na Taasisi ya Utafiti na Uchumi ESRF. Taarifa zaidi na Pasco Michael kutoka Simiyu.
Ni mkutano baina ya uongozi wa mkoa wa Simiyu na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa nchini ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka. Profesa Lusato Kurujila kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA anatoa taarifa kuhusu upanuzi wa kiwanda cha maziwa wilayani Meatu.
Kwa hiyo huko tunakokwenda, tunapozungumzia suala la kujenga kiwanda na kupanua kiwanda cha Meatu, ni lazima iende sambamba na kuweka miundombinu ya kukusanya maziwa. Ni lazima pia kuwe na mifumo ambayo inaunganisha wazalishaji na kiwanda, kwa maana kwa upande wa wazalishaji wawe na vyama vya ushirika ambavyo ndivyo vitamiliki na kuendesha hivi vituo vya kukusanyia maziwa kama ilivyo kwa Tanga.
Ukienda Kenya maziwa yanasindikwa na nyumba, mtu ana ng'ombe 10, ana lita 200 anasindika nyumbani kwake, anauza mtaani. Hii habari ya watu wanatembea na mabaiskeli, maziwa kichwani, matembele kichwani, nyanya kichwani, lazima tufike mahala tuweze kuachana nayo. Kwa hiyo position yetu sisi kama mkoa, na hatuna haraka kwenye vitu kwamba tunataka tufanye kesho. No, no, no. We are very strategic, tuna roadmap, tuna vision ya mkoa, na tunasema kwenye miaka 3 tutatekeleza.
Kisha ikafuata taarifa ya ujenzi wa kiwanda cha kusindika nyanya iliyowasilishwa na Jeremia Makindala, mtaalamu wa kilimo na biashara SUA, baada ya utafiti uliofanywa kuanzia Julai 2017 hadi Agosti mwaka huu umeonyesha tani 11 za nyanya huharibika kila mwaka katika wilaya hiyo kwa kukosa soko la uhakika.
Uzalishaji wa nyanya mara nyingi ni wa msimu na kuna tabia za biashara za kilimo. Mnapozalisha wengi, soko tunasema soko linakuwa limejaa, na kutokana na hiyo bei huwa zinashuka, na bei zinaposhuka ni kwamba watu wengi wanashindwa kupata fursa ya kuuza mazao yao sokoni. Mazao yanaharibika aidha kwa kuachwa kwa kuvuna shambani, labda kutokana na kukosa soko au kutokana na matatizo mbalimbali kama ukungu.
Nao Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB kama benki ya kilimo wako tayari kuzikopesha halmashauri za Meatu na Busega kuweza kuanzisha na kupanua viwanda hivyo.
Uwezo wa kusapoti miradi yote. Miradi yote miwili tunaweza kuisapoti, na tunaona kwamba bado kuna uhitaji wa kuongeza miradi mingine mikubwa zaidi ili wananchi wale wa chini, wananchi wadogo, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuweza kuwasaidia wananchi wa chini kabisa waweze kupata masoko kupitia kwenye hivi viwanda, waweze kuongeza tija katika uzalishaji wao, na sisi hapo ndio tutakuwa tunaona tumefikia lengo la uchumi wa kati.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa